Kwa majina naitwa Engineer Lazaki Kiamba, meneja wa TANROADS mkoa wa Morogoro. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya maandalizi ya mvua za El Nino. Haya ni maagizo ya waziri wetu wa ujenzi Mheshimiwa Bashungwa alipotuagiza kwamba tuanze na maandalizi ya mvua za El Nino. Hivyo tumechukua jukumu hili, tunaanza kufukua kazi hizi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ametenga fedha ambazo zinatufanya tufanye shughuli hizi zote sasa. Kwa hapa sasa tumeanza na daraja hili la Mkundi. Hapa sasa tumeshafukua mita 500 kule chini na huku juu tunaendelea na mita 200, na kina mpaka sasa tulichofukua ni karibu mita 2.2. Kama mnavyoona udongo wote umetoka hapa. Hii yote ni maandalizi ya mvua zinazokuja. Huko nyuma kuna madaraja mawili tumejenga pale, tumeondoa makaravati ambayo yalikuwa yameshajifukia yote, mengine yametoboka. Tumejenga madaraja mawili eneo la Dakawa. Hii yote ni maandalizi ya hizi mvua za El Nino. Hii ni wilaya Mvomero. Tunakwenda kwenye wilaya Kilosa, pia tuna kazi nyingi. Tumefukua madaraja yote ambayo yamekuwa yamejifukia na tunafukua makaravati yote ambayo yamekuwa yameshajifukia, na sasa tunaendelea na kujenga makaravati mengine mahali pale ambapo yale yaliyopo hayana uwezo, tunarudishia mengine mapya. Tumejenga makaravati maeneo ya Monoloa, maeneo ya Lumuma, makaravati manne tumeshajenga pale. Tunakwenda kujenga pia makaravati ambayo tumekwisha kukamilisha eneo la Misufini ukitoka Kilosa kwenda Mikumi. Lakini pia tunafukua barabara hii yote ya Tanzam kutoka Morogoro mpaka Iyovi. Madaraja yote ambayo hujifukia yote tunafukua na kuturuhusu sasa tusubiri tu maji yakifika yaweze kupita kwa urahisi. Hii zote ni jitihada za kuhakikisha mkoa wa Morogoro pamoja na mvua nyingi, lakini tunajipanga kwamba maji haya yapite kawaida ili kusiwe na vipingamizi kwenye maeneo yote ya miundombinu ya barabara. Kwa hili daraja la Mkundi eneo la Dumila, miaka yote maji yanapita juu. Hatuwezi kuzuia maji kupita juu. Tunachofanya ni kuhakikisha maji yatakayopita yaweze kupita kwenye mkondo wake. Kwa hivyo tunafukua huu mchanga wote ili maji yatakapokuja sasa yaweze kupita kwenye mkondo wake vizuri ya kuelekea huko chini. Hapo nyuma maji yalikuwa yakijaa, yanajaa, yanatapakaa mpaka kwenda kwenye maeneo ya watu. Lakini kwa kufukua, kwa kazi hii tunayofukua, tunategemea maji yatakayokuja yatapita kwenye mkondo wake bila kuathiri makazi ya watu. Wito wangu kwa wananchi, hali ya hewa inavyoonyesha inaonyesha kwamba kuna tarajiwa kuwa na mvua za El Nino. Wananchi wote ambao watakuwa maeneo ya madaraja na makaravati, pale wanapoona maji yamekuwa mengi, wasivuke mpaka kuona kwamba miundombinu hiyo ni salama. Tunatoa tahadhari hiyo kwenye miundombinu yote ya mkoa wa Morogoro, maeneo ya madaraja, maeneo ya makaravati, watu waweze kuhakikisha kwamba kabla ya kuvuka waone miundombinu ni salama, ndipo waweze kuchukua tahadhari katika kuvuka. Katika mkoa wa Morogoro tuna miradi mingi inayoendelea. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais katupatia fedha. Kwa kweli tunafanya kazi nyingi za matengenezo, na pamoja na kazi hizi za matayarisho ya mvua, lakini miradi yote inakwenda sambamba. Tumeshakamilisha mambo ya manunuzi ya wakandarasi na wakandarasi wote wiki hii wako site wanaendelea shughuli zetu za matengenezo ya barabara. Tunafanya kazi nyingi kule barabara ya Tanzam, kuna wakandarasi wanaendelea. Tumefanya pia kazi ya kujenga tunaita protection works, kujenga magabions eneo la Iyovi mita takriban 16 kwenda juu. Hii yote ni maandalizi ambayo tulianza mapema sana mwaka huu tangu kuanza. Kwa hivyo tumejipanga, tunaendelea kudhibiti kwa mafuriko yatakapokuja Morogoro basi akute miundombinu yetu iko ina usalama. Lakini kazi nyingi zinaendelea. Tuna wakandarasi barabara zote katika mwaka huu wa fedha. Mtendaji mkuu wa TANROADS Engineer Mohamed Besta alituagiza wakandarasi wote wawe site kuanza kazi mapema sana mwaka huu. Kwa hivyo tumejipanga, wakandarasi wote tumeshawapeleka site na wanaendelea na kazi maeneo yote ya mkoa wa Morogoro. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutenga fedha kwa kweli, ambapo mpaka sasa mkoa wa Morogoro tuna wakandarasi 24 ambao wote ni wazawa na wako site wanafanya kazi. Sisi kama TANROADS tutaendelea kusimamia kazi hizi kwa ubora na tuna hakika hatuwezi kuwaangusha waliotupa dhamana hii. Tunamshukuru sana waziri wetu wa ujenzi, lakini pia tunamshukuru sana mtendaji mkuu wa TANROADS ambaye anatusimamia kuhakikisha kazi hizi za TANROADS zinakwenda kwa ubora unaotakiwa.
Naitwa Mikaeli Zakaria Mlela, ni mhandisi kutoka kampuni ya Kizawa ya hapa Morogoro, Copex Contractors Company Limited. Ni mhandisi msimamizi wa mradi huu ambao tumepewa jukumu kama wakandarasi wazawa na ofisi ya meneja TANROADS Morogoro kutekeleza hili jukumu la kuzibua mto, kutoa mchanga na kuweka kando. Tumeanza mwezi wa 9, tunategemea kumaliza kabla ya mwezi wa 10 kuisha. Tunapenda kuwahakikisheni kwamba tutamaliza huu mradi ndani ya muda kwa mujibu wa mkataba. Tuna mitambo jumla 9 ambapo bulldozer tunazo 5 na excavator tunazo 4. Tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kutupatia hii kazi wazawa. Kwa kufanya hivyo tunatengeneza ajira kwa wazawa na kutusaidia kukuza uwezo wa ndani wa kampuni za kizawa.
Kwa majina naitwa Juma Tafawa Saidi, kabila yangu ni Mpemba. Mimi ninachoweza kusema, naishukuru sana serikali kwanza kwa jambo wanalolifanya ndani ya mto huu, maana hapo nyuma kulikuwa ifanyiki kazi ya kuja kufukulia fukulia huu mto hapa, lakini ndani ya miaka 5 nimeona hii kazi hapa inafanyika, na mama sasa hivi anasimamia vizuri kazi hapa inafanyika vizuri tu. Maskaveta tunaona mengi, TANROADS wanafanya hapa kazi nzuri. Yaani kiufupi kazi yao iko vizuri sana. Mimi naweza kuwapongeza sana nikiwa kama mwananchi wa kijiji hapa cha Magole. Ijapokuwa hapo zamani huu mto ulikuwa mwembamba, ulikuwa mrefu sana. Ila sasa hivi mto huu ni mpana, mamchanga mengi. Zamani hapa kulikuwa na maudongo, lakini serikali inapambana sana kuhusu mto huu na tunaishukuru sana kwa kazi wanaifanya hapa. Kitu kikubwa ninachoweza kuipongeza serikali yetu ya Tanzania, yani inasimamia huu mto vizuri kabisa, huu mto Mkundi wanafanya kazi nzuri sana, maana bila kufanya hivi hili daraja lingebomoka. Maana nakumbuka hapo nyuma kama hivi kuna miaka miwili iliyopita daraja lilikatika hili. Rais Magu alikuja alilala hapo, kisa mamchanga alijaa sana, maji yakawa yanapita hapo juu. Lakini tangu mwaka ule maji tena hatuone yakajaa, wakiwa wanafukulia kama hivi, wanakuja wanafukulia na maskaveta kama hivi, maji hapa hayajai. Kwa hiyo mimi ninachoweza kumpongeza Mama Samia, aendeleze ushirikiano juu ya mto huu, waongeze juhudi ndani ya mto huu, wasikate tamaa. Wao wanafanya hii kazi kila baada ya mwaka mmoja kama wanavyokuja tu tunaona hivi hivi, na waongeze jitihada nyingine. Sina budi kumpongeza waziri wetu, waziri wa ujenzi. Waziri wa ujenzi naye yuko vizuri pia.
Kwa majina naitwa Emedi Jeki kutoka kijiji cha Magole. Kwanza nitangulie shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Waziri. Kazi inayofanyika hapo nyuma unaiona ni kazi kubwa ambayo haijawahi kutokea. Kijiji chetu kilikuwa kina kero ya mafuriko miaka yote, inasumbua tena inasumbua haswa, lakini toka ameanza kufanya hii kazi hapa nyuma unaiona ni jambo kubwa inatokea, mafuriko hayaingii, ina maana hapa kunatanuliwa, maji yanapita kwa wakati. Ni jambo zuri linalofanyika kwa serikali yetu, wanajitahidi hawa TANROADS, serikali ya Mama Samia, rais wetu inafanya kazi vizuri, Waziri Innocent Bashungwa, wote wanafanya kazi vizuri kwa wakati na kazi inaenda haraka haraka kupita maelezo. Hatupati tena kero ya mafuriko wala nini, mambo yanaenda vizuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi hii inafanyika hapa, iendelee kwa miaka mingi na mingi zaidi. TANROADS wapo vizuri, wamejipanga kufanya kazi hii, tunashukuru.